Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Naendelea kuzingatia kwenye Surat Hud na tulikuwa tumefika kwenye aya ya 8 ambayo inasema wala in akharna anhum al'adhaba ila ummatin ma'duda la yaqulunna ma yahbisuhu ala yawma yatihim laysa masrufa anhum wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Sawa, hii ndio aya ambayo tumezingatia tukaona vipi wapinzani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makafir, vipi wanapinga vile ambavyo wanaelekezwa, wakizuiliwa adhabu wanahoji ni yake tena kwa hoja ambazo sio nini, sio za kiakili au si za kitaalamu, sio hoja za kielimu. Sawa, maana unapopinga kitu tumia akili yako vizuri, tumia elimu. Sasa kama hapo utasimamisha vitu katika hali kama vinaweza kupingika, vitapingika, au sio? Kama havipingiki, itakuwa wewe ukubali kwamba umefanya nini, umehoji vitu sivyo, ufuate haki. Sasa wao sio hivyo, wanapinga kwa ajili ya kupinga bighairi ilmi. Na kuna sababu jamaa katika zinapelekea watu yani inayozuia mambo make, sababu zinazozuia watu kuwa na nini, kuwa na elimu zipo nyingi katika jamii. Sawa, zipo sababu chungu nzima. Kwa hivyo hiyo ndio aya tukaona mwisho kwamba vile vile wanafanya istihzai. Tukatizama istilahi ya istihzai maana yake nini? Kufanyia mzaha. Sio tunasema istihzai ndio nini? Wafanya mzaha maka tastahzi, pamoja na sukhria, maskhara katika masala. Kuna sukhria ndani yake ina chuki na bughdha, au sio? Unachukizwa mtu na jambo. Na vipi vinaongoza hivi vitu katika dunia? Mzaha na sukhria ni vitu ambavyo vinatumika sana katika kupiga vita kitu.
Hii Kiswahili inda.
Inda maana kufanya kitu kwa ushupavu, maana unaambiwa vile vile wewe ile inda mara nyingi inakuwa wewe jambo unaambiwa hufanyi sukhria ndani yake, lakini unapinga sitaki sitaki tu, sio kwa sababu ya nini? Sawa, mfano sio kwa wewe unafaa kwa ushindani, manake ndio inda maana, sawa, tukupige vita tu basi, sawa. Ndio ile tulizungumza juzi kwamba japo mkweli lakini si uongo wa rafiki yangu ni ukweli na ukweli wa adui ni nani? Unabirua unafanya uongo. Sasa ile ndio inda maana. Unajua sawa Muhammad ni mtume, lakini unaamua kufanya nini? Na unapinga. Sawa? Una elimu, ndio unakuja elimu ndio inda. Inda maana unafanya kitu na elimu unayo, unafahamu hasa. Sawa? Unafanya kitu kwa nini? Kwa inda, unapinga kitu kwa inda. Sawa? Ndio unapokuja, ndio kwa Makureshi wale vigogo wa Makureshi, almala wale wanafahamu. Almala siku zote wana nini? Wanafahamu kweli, wanajua. Tumeona hapa Suraka bin Malik. Sawa, vipi kaambiwa wewe hujui kwani huyo kwamba Muhammad ni mtume siku zote? Sasa na hapa hapa ndio walikuwa wanapinga kwa nini?
Kwa inda wanafahamu kile kitu. Na leo tunaona vile hao watu wa dini mbalimbali za makasisi sijui na nani wanafahamu Uislamu, tena wengine wanafahamu kuliko hata Muislamu wa kawaida, au si kweli? Na wanahifadhi na wanaandika kuhusiana na Uislamu lakini anapinga. Sasa ndio anapinga kwa inda, sawa, anapinga
Ni sehemu ya mafunzo yao kusoma Uislamu, kusoma dini yao.
aujue maanake mafunzo ile apate kujua, apate kufanya mukarana. Mukarana maana kulinganisha, comparison, comparative study kwa wao ni kitu muhimu maanake. Huwezi kuwa mwalimu wa theology kwa mpaka ufanye nini? Wewe jifunze. Sasa yule anafika pale anafahamu hasa. Na ndio tumeona katika hao watu wanaojifunza Uislamu, wengine wanajifunza kutaka kujua ukweli. Kwa wakati wakiandika wengine wanaandika vizuri, wengine wanatafuta challenges zilizokuwemo mule. Sawa. Na mwingine ndio yeye dasais, anatia sumu. Sumu anatia Maslahi pia. Sumu tena anatia sumu. Ndio hayo maslahi yake kwamba watu waparaganyike, maslahi mabovu, maslahi ya muda mfupi. Sawa jamani. Kwa hiyo inaendelea haya hizo. Baada ya hii kwamba wakiulizwa, wakichelewesha adhabu, wanasema wao, vipi, kitu gani inaizuia adhabu, mbona haijaja mpaka leo? Je, tuletee basi adhabu uliokuwa unatuambia muda mrefu, mbona hatujaiona? Amemwambia watu Nuhu, amemwambia wengine chungu nzima. Akafika pale basi akamwambia, kama unatuambia kuna Mungu, ndio sasa wakamwambia vipi? Tuletee kipande cha mbingu. Watusala na kisaba mina sama. Sawa. Tuletee kipande cha mbingu tukione hichi hapa. Au tukuone unapanda mbinguni. Tena ukija tukuone sana kitabu. Wala nu'mina ruqika hata tunazila ina kitaba na qiraa, wanamwambia shuka na kitabu tukione. Sawa. Sema zama wake masala. Sasa Mtume Muhammad anamiliki hayo. Na akili za inda sasa ndo zikileta utasema huyu mchawi. Kaweza kutukatia kipande kile cha mbingu katuletea. Nani aliweza kupanda siku na kule mbinguni? Yeye katuletea mchawi. Huyu lazima atakuwa mchawi. Yaani wao ukiwapa hoja hii wataona nini?
Naenda kwenye nyingine.
Kwenye nyingine, alimradi wao ndio wanapindua. Sawa. Sio wao wanaweza kufanya wakamwambia basi nyie leteni. Wao wanaletea alafu wao wanakupinga. Na wao ndio waliokuwa wameomba. Sawa. Na ndio maana wao wanakuwa wasameheki watu kama hawa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah atawaletea vile walivyovitaka. Sababu wenyewe mnaharakiza miujiza, mnaharakiza mambo mazito. Je, mko tayari na nyie mkishindwa mtiwe adabu? Au sio? Na ndio tunaona umma zote zilikuwa zimeharakiza kwa utume wao, wakaambia tete hichi. Waliposhindwa kutekeleza yale, bakora imekuja kwao. So wenyewe mnaharakiza vitu vizito. Sawa. Watu wa Saleh vile vile wameharakiza kila wanachoambiwa nini, wanapinga huko. Sasa wakaletewa ngamia, laha shirbun walakum shirbu yaumi maalum. Sawa, yeye hata siku yake ya kunywa kwenye hodhi na yeye siku yenu kunywa kwenye kisima. Sawa. Na taba ni kisima kile sio cha kuvuta Oasis zile kama chemchem pale. Sababu sio kisima ambacho kinahitaji kufanya nini? Cha kata au cha ndoo maji. Zile. Sawa. Anywe siku yake na mna siku yenu.
Wakashangazwa na ngamia kwa siku nzima yeye yuko kwenye nini?
Anywa maji
Birul balad. Tayari akinywa, akiogelea, akikaa tu mule, anatafuta joto, anatafuta baridi, shauri yake. Sawa, lakini siku yake na nyinyi mna siku yenu. Wakaona tufanye nini? Tumchinje. Tutaona mbele huko. Idh mbatha ashqa, imo pia kisa cha Saleh kimo. Sawa. Kwa hivyo hizi ndo watu wanavyokuwa katika kupinga. Elimu inakosekana kwa na jamii ikikosa elimu, iko kuna udhaifu wa elimu katika jamii, basi akili zinabiruka. Wajinga wanakuwa ndio wenye akili na wenye akili wanakuwa nini? Wanaonekana wajinga, kwa sababu mizani inabadilika. Na sote tunavyokuwa. Mabadiliko yote katika jamii tunaona ni mabadiliko ya kubadilika nini? Mizani ya mambo, mtazamo ya mambo inapokuwa inabiruka, ndio inaleta mashaka katika jamii. Si kitu chengine, ni mabadiliko ya vitu, ya misingi mikuu. Ikibadilika basi. Sasa unaona hapa katika aya nyingine, wala in nini? Wala in adhaqna al-insana, na tukimuonja mwanadamu kutoka kwetu si minna rahmatan. Allah anasema aya 9, wala in adhaqna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu la ya'usun kafur. Sawa. Wala in adhaqnahu na'ama ba'da dharra masatu la yaqulanna dhahaba sayi'atu anni innahu la farihun fakhur illa alladhina sabaru wa amilu salihat ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Kama aya tatu ukiunganisha na ile iliyopita ya 4. Sawa. Maudhui yake nini? Naona pamoja eh? Hapa anasema Subhanahu wa Ta'ala, tukoonja hawa mwanadamu tukimuonja kwa nini? Kwa rehema kutoka kwetu sisi. Rehema nisema hapa maana ni kila jema ni rehema, au sio? Kwa hivyo hapa tukimonja kwa rehema, kwa maana kwa neema zetu. Rehema maana ni neema za kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa jamaa. Sasa inaweza ikawa tukamonja mwanadamu kwa mali, tukamonja kwa siha, tukamonja kwa kitu gani muhimu, tukawateremshia mvua, au mvua si rehema vile vile. Ile mvua yenyewe ni rehema jina lake. Sawa, kwa tukamteremshia mwanadamu rehema hiyo ya mvua, akasikia vizuri. Au ikija mvua na maji watu wanasikia raha, maisha yanakwenda vizuri, mashamba yanapata maji, wanapata mazao. Sasa tukimpa mwanadamu maisha mazuri halafu tukamuondoshea kidogo tu hivi, thumma naza'naha minhu, nazaa shay make kitu kuondosha, sawa, tukamuondoshea vipi, anakuwa vipi? Innahu la yausun kafur. Sawa, la yausun kafur, yani anapindukia katika kuvunjika moyo na kufuru, mwisho wake ni katika kufuru. Sawa, kafuru maana pia sio kafiri tu hivi, lakini kafuru maana imezidi katika sema maana ziada ya kufuru anakuwa yaus maana mtu anakwenda hana, anakuwa without hope, hana matarajio, anakuwa hana matarajio yote, na kufuru, anasema ovyo tu. Ewa yaus ndio kata tamaa, yas alias maana kukata tamaa. Na katika sifa moja mbaya hatakiwi Muislamu kuwa na sifa hiyo alias. Sawa bibi, hatakiwi Muislamu kuwa na sifa ya as. La tayasu, unatakiwa msivunjike moyo na nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, sifa ya as ni sifa ya kikafiri.
Alias. Lakini inatokezea yasi katika nini siku zote? Kwenye kitu gani ina maana yasi inakuja? Alias inakuja katika mitihani. Tufahamu jamaa? Alias siku zote inakuja inaambatana nini? Na mitihani jamaa. Kwenye neema hakuna alias. Au sio? Lakini kuna mtihani hapa ndo penye mashaka. Kwa sababu mwanadamu sote anatazama upande ule wa nini? Mara nyingi upande wa mafanikio ndio unakuwa ule wake ndio muhimu. Kwa sababu mwanadamu ameumbiwa kupenda kheri. Nafsi majbula ala hubil khairi, nafsi zetu zimeumbiwa kupenda nini? Kupenda mazuri. Mwanadamu asili ni mazuri. Mwanadamu asili nini? Ni mazuri, ndio kuambiwa. Sawa.
Pesa siku moja
Siku moja tu mambo yakibadilika, una nini?
Anasahau neema zake.
Unaanza kusahau neema. Sasa tukatakiwa tusiwe na yasi.
fundi unamtafuta fundi.
Eh? Kwa mbovu mbovu tena ndio hiyo sasa. Yasi na kupeleka kwenye nini? Kwenye kufuru. Tafuta mganga nini? Amsela sasa utatafuta fundi hapa. Sasa utaanza kubabeka babaika. Ilyas. Alqanut, kuvunjika moyo. La taqnatu min rahmatillah. Mfano anasema usivunjike moyo na inshallah tumewekea siku yake kesho tutakuja kutazama istilahi ya Elias, sawa? Tutatafuta, tumejaribu kutazama Elias, tutizame hiyo, tuipe maana, tutizame zaidi sasa. Leo tuna vitu vingine tunataka tumalizie kwanza. Kwa hiyo kesho inshallah tuna na uzima tutazame hii yasi. Na vipi inakuwa na vipi inapromosha watu katika utendaji wao. Sawa? Yasi ni tatizo kubwa kwa katika jamii za Kiislamu. Sawa? Wewe angalia sasa hivi matokeo ambayo yanatokezea katika ulimwengu wa Kiislamu. Kama unatazama matokeo ambayo yanatokezea katika Uislamu, ulimwengu wa Kiislamu sasa hivi Muslima, utakuta watu wako katika yasi kubwa. Waislamu, sawa? Wamo katika kuporomoka, kuvunjika moyo. Kwa sababu umuri jama masala katika dunia yanatokea nini? Saria, haraka. Matokeo ya ulimwengu hayawi nini? Sio matokeo maduchu, maduchu, maduchu. Sawa? Kila siku matokeo mapya. Jana si nini? Sio leo, au sivyo? Kwa hivyo ikiwa jana si leo, na maana harakati za leo zitakuwa ziko kubwa zaidi. Abraham, jana si leo bwana. Kabisa, wala hairudi. Kwa hivyo hapa yale matokeo yanapotokea vile saria haraka haraka, kama watu hatakuwa imara, basi yasi itawakumba. Sawa? Wewe unafika kama watu sio imara wa kiimani, na matokeo yanatokezea katika ulimwengu wa Kiislamu kuanzia Myanmar mpaka kufika Palestina. Sawa? Huko Mashariki ya mbali huko mpaka kufika Palestina hapo. Kama sio imara wa maduati, unafikiri Uislamu ungekuwa huko? Kwanza rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na bidii za maduati, watu wangeshafikwa na yasi. Sawa? Inshallah tumesema tutakuja kuzungumza kesho panapo na uzima. Sawa? Hud la yausun kafur wala inna dhaqnahu. Sasa kinyume chake aya mwanzo Allah tuambie vipi? Muhimu baina ya mbili zile katika sura zote mbili Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya mwanzo tuambie tukimuonja kwa rehema zetu, halafu tukimuondoshea anaporomoka na anaingia katika kufuru. Anasahau, anajiona kama kwamba zile neema zilikuwa zimeandikwa kwake zisiondoke. Sawa.
Vipi? Au watu wengine wanajiona kama yeye ndio sababu ya zile neema, na hapa ndio penye tatizo. Unajua tatizo kubwa mtu anapopata neema akazinasibisha neema na yeye mwenyewe, ndio tatizo kubwa katika maisha. Sawa? Tatizo kubwa katika mwanadamu anapokuwa anapata neema akazinasibisha zile neema kwamba nini? Juhudi yake na akili zake na elimu yake ndio sababu ya zile neema. Akifikia hapo mwanadamu, basi ujue lazima atakumbwa na mazonge. Sasa ikiwa hana imani ndo kabisa, sasa hana marejeo. Na ndio maana tunatakiwa kwa hizi neema tusichukue, tujue kwamba hizi neema sisi tumepewa, tumeazimwa. Sawa? Na aliyetuazima akatuazima kwa ajili ya kazi maalum, mtihani. Je, mimi natekeleza mtihani vizuri? Ndio hapo ndio na bakau neema, kubakia kwa neema ni kwa matumizi mazuri ya neema. Sawa? Kubakia kwa neema kwa wanadamu ni matumizi mazuri ya ile neema yenyewe. Sawa? Umepewa neema afya, kubakia neema ya afya maana ufanya nini?
Ilinde na afya yako.
Sawa. Kuilinda katika mazuri. Lakini umepewa wewe neema ya afya,
Utasigara.
unavuta sigara. Sawa, wewe saa zote una banja baruti tu wewe. Washe sigara yako. Niambie. Umepewa neema ya mvinyo tu wewe. Unabadilisha huu, mara umepanda Kilimanjaro, mara umeshuka umekwenda wapi Msulema? Chibuku. Mama, tena ukiona ushazoea tena ndio sasa unaruka sasa. Unaweza kuwa na Heineken na kina John Walker unatembea nao. Sasa jamaa ambaye unaenda kumtafuta John Mtembezi, sio? Sasa angalia wewe, vitu vyote unavyotia ni nini kwanza vile? Ni sumu ndani ya mwili. Sasa afya itakuwa wapi? Tumeona jamaa. Sasa neema, unapoteza neema ile. Inapotea kidogo kidogo neema ile. Umepewa neema akili, utumie akili, utafute elimu. Ukitafuta elimu, unatafuta elimu za mashaka. Ukipata elimu unatumia elimu yenyewe, unatumia katika ujanja, unako wewe ndio tapelo hali ya juu kabisa, unadanganya watu. Sasa sivyo, neema inatakiwa zitumike vizuri. Rejesha neema kwa muneem. Neema irejeshe kwa mwenye kuneemesha. Ya Rabbi, umenipa neema hii, lakini neema hii wewe ndio kila kitu. Kwa sababu Allah wewe mja wangu kumbe anajua kwamba yeye si yeye. Kapewa tu, Allah anakuzidishia neema hii. Ikitokea mitihani mingine unataka kufika, Allah Subhanahu wa ta'ala atakufika, kwa sababu tujue mitihani gani inakufika, lakini wewe unataka ufanye nini? Bidii. Kwamba usitarajie kwamba ndo hutoumwa hata siku moja. Mfano Allah atakutia katika mitihani ya elimu. Vile ni kwa kweli nini? Ya kuuma maradhi ni mtihani vile vile, ataka akutakase penye daraja, akunyanyue daraja. Wangapo katika maradhi ndio wamepanda daraja, kwa sababu imani zao ndio zimezidi kuwa nini? Kuwa nzito. Sawa. Na wengine wanakuwa wazuri lakini wanashuka daraja. Sasa hapa ni ibtilaati zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Lakini neema ukinasibisha wewe mwenyewe ndio inakuwa madhara. Ndio unafika katika hii hali. Ndio hapa Allah pia anatuambia wala ina dhaknao, tukaonja vile vile kwa neema kutoka kwetu sisi baada ya dhara. Sasa hapa baada ya madhara yaliyowafika. Sawa. Kule tumeonyesha neema tukaondosha, alafu tukaondoshea. Sawa. Aya pili nasema nini? Tukaonja tukawapa neema baada ya madhara. Hapa tena wao ndio wanajimwaga tena. Sawa. Wanafanya nini? Wanajimwaga na tena hapo wana la yaqulana nini? Dhahaba sayi'atu an Mambo mazuri sasa hivi mazonge yashapotea sasa. Eh? Anasema bibi? Ndio hiyo anasema dhaba sayiatu anni. Mazonge sha nini?
Mambo
Mashaka yashaondoka sasa.
mambo mokide
Eh? Bambam. Umeona? Hiyo hali wewe sasa tazama katika watu wanavyokuwa. Mtu yule ambao alikuwa yuko taabani akapata neema, kama hana imani, rihla yake ya mwanzo wapi? Safari yake ya mwanzo iko wapi? Rihla maana yake safari, au sivyo? Rihla yake ya mwanzo wapi? Eh? Ulaya Sheikh. Tena Ulaya yenyewe sio yote anachagua sasa.
Ndio Farisi.
Paris akapande kwa nini?
naro
Katika
wafanya hawa polisi
Elfe wanaita.
Eiffel Tower.
Elfe Tower. Atakwenda zake huko. Atakaa kidogo. Tena sio hivyo tu, atatafuta mvinyo wa Ufaransa wale wanaovumbika miaka 60 70. Vipi? Ende akanywa mvinyo ule wa ghali, kwa sababu sasa ana nini? Ana mapesa. Basi Wafaransa wanavumbika mvinyo miaka 60 70. Wanakwambia ndio nini? Ndio make ndio ule quality maana yake. Sasa huo ni mtu mwenye pesa fupi fupi tu, lazima mtu anashukia hapo. Anakaa pale kidogo, anapata na maneno mawili ya Kifaransa, anarudi anakusifia pale tu basi. Akiamua kwenda mashariki zake Thailand au Filipino. Thailand zaidi au sio? Ah, Singapore amshelewe bana. Singapore nchi ya maami wanaiona. Wanakwenda wapi bana? Bangkok watu. Waende Singapore. Sawa, kuna miji inatafutwa maalumu ile. Wewe utatafuta watu matajiri wote wanakwenda wao likizo zote utasikia iko wapi? Bangkok. Na Bangkok maana ende kufanya nini? Ndio hiyo kupoteza mali, uzinifu na nini. Basi. Watoto unatafuta makahaba kama unavyochagua nini dukani? Eh? Unachagua duriani. Sio, au sivyo jamani? Sasa huyu ndio mtu alokuwa akipoa neema baada ya dharaa, anasema dhahaba sayiatu anni. Sawa? Innahu la farihun fakhur. Anafurahia tena anajifakharisha hasa. Na tumesema Adam hana imani tena yeye anakuwa ndo nini? Ndio kama hivyo anapotea hasa. Anaingia katika miji anafurahia, na usiku kwa mji huo ni sawa sawa na mchana, na mchana saa, yani usiku ni usiku na mchana sawa sawa na nini? Sawa sawa na usiku. Huoni kuna sasa hivi kuna miji mahoteli waliotengeneza wewe kama hujatoka nje hujui kwamba leo ni siku fulani. Labda za masaa tu utajua kwamba leo Thursday au leo Wednesday, sawa. Umetengeneza ndani kwa wewe upate habari za nini? Za nje. Farihu fakhurun, wanasahau hali waliokuwa nayo jana. Sawa jamaa, wanasahau waliokuwa nayo hali ya jana. Sasa hii ndio tabaya za mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu hapa ameshindwa kufahamu vitu. Sawa, ameshindwa kuwa na elimu. Elimu kwao imekuwa ni chache. Sawa, ameshindwa kuzingatia vitu, ameshindwa kuwa na subira katika neema na misiba. Ndio aya inakuja hapo na inatuambia hivyo kwamba mwanadamu alikuwa amefanikiwa na mitihani hii ni yule tu ambaye atakuwa na nini? Atakuwa na subira katika. Sawa.
Ndio aya inatupa solution, imetokea aya imetuonesha watu vipi wanakuwa katika jamii, katika mambo yote, wanapopinga, tangu wanapopinga kiyama, wanapopewa neema, wanapopewa neema zikaondoshwa wanakuwa vipi, wanapopewa neema baada ya msiba kwanza, baada ya matatizo wanakuwa vipi. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa wote sio waliofanikiwa. Waliofanikiwa ni wepi? Alladhina sabaru. Sawa. Illa nini? Alladhina sabaru, walikuwa na subira. Kwa maana hivi vyote hivi vinahitaji nini? Inahitaji subira. Mali inahitaji subira. Sawa. Mitihani mizito mazoge inahitaji nini? Subira. Unapokuwa huna mali unahitaji subira vile vile. Unapokuwa huna mali unahitaji subira. Sawa. Na tumesema katika mitihani ndio subira inahitaji, ndio iko nini? Ndio muhimu zaidi, au sio? Mwanadamu unapokuwa katika mitihani, yote mitihani. Lakini ukiwa umekosa mitihani ndio unahitaji subira zaidi. Sawa? Kwa sababu hiyo inaweza kupeleka pabaya. Na unapopata vile vile una subira. Muhimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio maana akasema katika ajabu la amri muumini, muumini Muislamu ana mambo yake nini? Maajabu mno. Kwa nini? Akifikwa na msiba anasubiri. Akifikwa na neema anashukuru. Sawa. Au sivyo? Kwa hivyo yeye anakuwa hapapariki huyo. Kwa hivyo rafiki, umeona hizo ngao msele. Ngao zako nini? Katika neema ushukuru, katika msiba subiri. Sawa. Neema unashukuru. Na kushukuru kwa neema tumesema ni kutumia neema katika mambo mazuri. Napostahiki, kama sadaka itolewe, kama zaka itolewe. Sawa. Na ndio maana katika Uislamu hajakatazwa mtu kuwa na mamali kwa maana hiyo. Hajakatazwa mtu kuwa na mamali mengi. Natakiwa bidii, fanye hangaike, patikane mali, uwe na mali. Wale usio kasema mimi sitaki mali, naomba fukara, muongo. Sawa. Utakuwa nini? Utakuwa ya Rabbi nipe kipe, nipe inakuwa nani? Khairi na mie basi, alafu nipe matumizi mazuri basi. Lakini usije ukasema mimi bana mimi sitaki mali bana, kwa sababu wenye mali mara nyingi itakupeleka motoni hiyo.
Peleka motoni.
Ni maumbile hayo. Kupenda vitu hivyo ni maumbile.
Maumbile tumeuzui na linasubusha watu. Basi tena sio kwamba ni maumbile alafu ndio nyenzo za maisha. Allah msulumu ndio jambo muhimu sana. Maumbile vitu. Kupenda mali, ikwa makheli sijui mafarasi na nini. Kupenda watu vile vile wanawake kwamba katika ndoa, kupenda kuwa na watoto, sawa. Zote hivi zote katika maumbile. Bali maumbile ndio vipi maana yake? Hivi tumeomba maumbile kwamba tuvitumie katika maisha yetu. Maisha ya watu hawezi kwenda pasi na mali. Maisha ya watu hawezi kwenda pasi na watu kuoana bwana mke na mume. Maisha ya watu hawezi kwenda pasi na kwa watoto. Watoto ndio wanaendeleza nao vile vile. Kizazi katika miji kinaendelea vipi? Albaqa, vipi mtabakia katika miji? Ati
Kwa kuoana.
kwa kuoana mtabakia. Mtabakisha vipi nini nyinyi wenyewe kuweko kwenu? Alwujud, ile kubakia kwenu nyinyi. Mfano leo kama miji ya Kiislamu tuseme miji ya Kiislamu inahitaji wewe na nini? Inahitaji ibakie kuendeleza Uislamu. Lakini ikiwa hakuna kizazi, mbaki iko hamna nguvu za kuweza za kuwezesheni nyinyi kwamba mweze kubakia. Mbali nguvu za kizazi tu, mpaka nguvu za nguvu za kiaskari. Sawa? Kuwa na nguvu za kiaskari. Albaqa, kwa sababu Ikiwa huna nguvu wewe za himaya ya dola yako, akiingia adui atafanya nini? Atakusukuma. Na wakati mwingine hakusukumi, hata hatumii silaha. Atafika wakati adui akikuona wewe hakusukumi kwa silaha, atakusukuma kwa tadhiki tu, tunaita kwa dhiki. Na ndio tufahamu hii muhimu sana. Kuna wakati adui anapokuja katika eneo lako akikuwa kwa sababu kama tunapozungumza kubakia ni silaha hii, ni mapambano eh? Sawa, ndio maana haki na batili zote ni nini? Ni mapambano, kila mmoja anataka abakie, au sivyo? Ndio silaha al-azali tunasema ni mapambano ya asli, kwamba haki inataka ibaki na batili inataka ibaki. Kila mmoja anamsukuma mwenzake. Sasa na adui anapokuja katika ardhi yako, anapokuchukua ardhi yako, anataka kuhakikisha yeye ndio abaki. Kwa haji kwa adui katika nchi yako alafu akakuona wewe uko vile vile, utamtengenezea nini? Utamtengenezea yeye udhaifu ambao hautaki. Sawa. Sasa atatafuta mbinu akusukume na kusukuma wakati mwingine, ndio tumesema kwa anaweza wakati mwingine akakuua katika vita, akasababisha vita, akuue, akumalize, alafu abaki yeye kwa silaha. Akiingia mwanzo akiwa na maslaha mengi, anaweza akasababisha vita vilikuwa wala havina ulazima, lakini abakie. Mfano gani tunao katika maisha?
Israeli na
Usende huko, huo bado haujakamilika bado. Uliokamilika tutakuja mara ya pili, ndio mfano wa pili. Mfano wa mwanzo upi mwingine mkubwa? Amerika.
Amerika
Amerika wazungu wamechukua vipi Amerika?
wamewasukuma wenyeji
Wamesukuma wenyeji.
Red Indians.
Mfano hayo. Wamewasukuma kwa silaha. Tena kwa silaha tena za uonevu kabisa, kwa sababu wao wale hawana silaha ya moto, wao wana silaha nini? Ya moto. Sawa. Yaani vita tunasema havisolingana manake. Unajua mapambano ni yale ambayo unakuwa mnalingana baina wewe na adui. Lakini wewe unakwenda watu uzal. Sasa kwamba watu wana silaha. Watu wakurusha mikuki na nini tu, wewe una silaha ya kupiga. Wakafukuza watu.
Australia.
Australia. Sasa wamewasukuma kwa vita, wanawaua kama makinoua. Yaani kwa wameruhusiwa kuuawa popote wanapo, ni sasa na kusema kwamba ni window. Kama unavyokwenda msituni ukawinda paa, basi ndio unamwinda Red Indian, wazungu wekundu. Sawa? Kwa hivyo mwisho wa siku wamebakia kama waliobakia ni ambao wale hawana nini, hawezi kuleta na athari yoyote katika nchi. Wamebakia wao ndio akalia, ndio wachache katika nchi yao. Sawa? Wachache katika nini? Nchi yao wenyewe. Wakapoteza kila kitu, thakafa yao na nini. Sawa. Imebaki nchi ya nani sasa? Australia. Ndio yale yale. Pote ukienda wewe tena wewe tafuta miva, wanasema hakuna nini tena. Hakuna la, tena uko wazi katika mifano. Sawa. Ndio. Na mfano mzuri sasa hivi ni Palestine. Sawa. Mfano mzuri sasa Palestina si kwa ajili ya Palestina jamaa. Na bado tunaposhinda tunasema ndio maana hatutumii vitu elimu na tunaikosa. Msukumo ule si kwa ajili ya Palestina. Msukumo ule kwa ajili ya Waislamu wote. Kwa sababu Palestina ni chanzo. Sawa. Na ndio kama utatazama tangu 1948 walipoanzisha Angalia kiasi gani wa Palestina wamekuwa wanasukumwa. Kila zikenda mikataba yote ya amani na nini inawasukuma. Loser ni nani pale wa mikataba? Palestina ndio no lose. Mipaka yake inazidi mpaka sasa hivi imekuwa ni kijisehemu. Na sasa hivi ndio ule msukumo unaoona. Kwa nguvu, kwa khiari uhame hapa. Kwa uongo, kwa ukweli. Na uongo ni mkubwa zaidi. Sawa. Kwa njaa, kwa bunduki, kwa kuhama, kwa wasukuma mpaka afike kusini huku karibu ya Misri. Alafu Misri muda wote maana sisi hatutaki hiyo red line bana, hatufunguliwi waingie huku. Lakini kwa sababu na nchi zetu ziko dhaifu, hazina mikakati mikubwa, tunasema jio siasa haipo, haina kesho utasema basi bana itabidi tufungulie kibinadamu, maana ndio ishabidi hivi tena itabidi tufungulie mipaka waingie, ndio ile ile waliotakiwa. Kwa zile zile nchi zenyewe zinafanya nini? Zinafanya khiana baadaye. Sasa je, akishakusukuma huku kesho ataachia huku, majeshi makubwa yataingia. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba msukumo hii inamalizikia katika nchi za inamalizikia padogo tu, mpaka nchi za Kiislamu hizi zikifanya mchezo zitasukuma, zitahamishwa. Ndio maana anakuambia mimi na mpango wangu wa nini Israeli kubwa, the Great Israel, au sio? Nini maana yake? Maana yake ni kusukumeni mtoke kidogo kidogo, kwa nguvu, kwa khiari, sawa. Na nchi zinabadilishwa hivi. Hata usije ukatarajia kwamba hamwezi kusukumwa pale. Nchi ya Kiarabu kasema watu hawezi kusukumwa watu, la la la, kama hakuna nguvu na wanasukumwa tayari, kwa sababu wewe leo nchi zote mna mabezi ya Kimarekani kwa ajili ya nani? Tukusukumeni nyie, msipambane na adui. Akija akiingia yeye ana base zake. Unafikiri zile base ziko kwa ajili yako wewe kukulinda wewe? Leo Amerika anaitaka base ya Bagram ile ya Afghanistan kwa nguvu, kwa khiari. Afghanistan anambia no no no, sisi hapa hatuna historia ya kukaliwa na wageni. Kwa nini anaitaka ile? Si kwa ajili ya Afghanistan, uliza Afghanistan, kwa ajili yake na China. China maki hapa muda saa moja tu kufika anapotengeneza zile nini zake, nuclear zake. Unasukuma watu katika nchi zao, tokeni ardhi ni yangu mimi, unashaiteka wewe mapema. Na vitu tumefahamu vizuri jamani. Sasa ndio mwenendo wa dunia inavyokwenda. Abu Suleiman umetutoa hapo kidogo. Sawa. Kwa hivyo muhimu tumeona hiyo, na tulikuwa kila alladhina amanu ila alladhina sabaru wa amilu salihat ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Tujibu swali letu la mwanzo, dakika mbili zilizobakia. Kwa nini watu, jamii zinakosa elimu mpaka watu wanafika kushindwa kufikiria vizuri? Maana yake sawa, watu swala letu kwanza, iko watu hawazingatii umuhimu wa elimu, kwa hivyo ina maana udhaifu unatokea katika jamii. Kwa hivyo watu wanakuwa hawana akili vizuri. Watu kutozingatia umuhimu wa elimu, sawa. Ikiwa elimu yenyewe katika jamii watu wanazingatia vipato au vitu mada tu material tu basi, hawazingatii tafiti za kielimu na nini, kwa hivyo hapa inapatikana udhaifu katika jamii, sawa. Yaani kwa elimu zetu sio zile elimu za kugundua vitu, hatuna innovation zozote. Sisi tunataka mshahara, mtu anapata pesa yake ajenge nyumba nzuri na nini vile basi, na tununue gari kutoka nje na simu kutoka nje. Wewe mwenyewe ufanye nini?
Tengeneze hata sindano.
Ukuzi hata sindano kutengeneza katika jamii. Utapewa silaha feki. Barabara unauziwa silaha, lakini ukiingia kwenye maji haipigi au ina overheat. Chuma kinatengenezwa nini? Sicho. Unatengeneza chuma feki. Kwa hivyo ukipiga mwisho na jamu bunduki. Kwa sababu ni chakwa moto. Na vyuma unatengenezea silaha sasa sio vyuma ambavyo vina nini?
Sio vyuma vyepesi kwamba dakika kishapata moto basi wewe mwenyewe ukikamata na kuunguza, au sivyo? Sawa. Ikiwa hakuna ushajishaji vile vile mkubwa wa vyombo vyenyewe vya elimu, maana hakuna ushajishaji wa vyombo vya elimu. Mfano tuazime dakika 2 50. Kuogopa mabadiliko katika jambo ambalo linavunja elimu katika jamii ni kuogopa nini? Mabadiliko. Kwa sababu elimu inaleta mabadiliko. Sasa nyinyi kwa hamtaki mabadiliko, na maana hamtaki elimu. Ndio maana makufari hao watu wao hivyo hivyo tunashasema hapa ndio hilo hilo. Sawa? Firauni watu wake hakutaka watu wafikirie, yeye alikuwa afikirie kwa ajili yake. Kwa sababu anaogopa nini watu? Wakitambua wataleta change, hoja. Iko katika jamii hakuna vitu visaidizi vya elimu. Mfano hamna maktaba za kutosha, hamna mashindano, hamna tafiti, hakuna kutoa zawadi katika mambo ya kielimu, basi elimu ya jamii ina watu wanakuwa chini. Iko watu sio muthaqafina, maana sio watu wenye general knowledge ya mambo mengine, vile vile wanatambua mambo vile vile, akili kwa zile zimefinyo pia inapunguza elimu katika jamii. Sawa. Kushindwa kutatua matatizo. Sawa. Katika udhaifu wa elimu watu kushindwa kutatua matatizo ni katika alama ya udhaifu wa elimu na jamii inakuwa endelee mbele. Yala, matatizo yapo, kila tatizo lazima liwe na nini? Na utatuzi wake. Hakuna tatizo bila utatuzi. Sasa ikonye hamwezi kutatua matatizo yenu siku zote, mna maana kuna udhaifu wa elimu na jamii na nini? Inazidi kuporomoka na akili zinabaki zile zile za zamani. Uvivu na kukosa hima, hili jambo kubwa. Sawa, uvivu na kukosa hima ya jambo. Akili ziko za uvivu na haziwezi kuona mbele. Hima maki ukaona spirit ya jambo maki. Spirit kwa unaona unataka saa zote una juhudi, maana yake una maki hima wewe ndani ya nafsi yako unakuwa na ndio spirit maki, una hamu ile mimi nikuwe baada hapa nilipo nende mbele. Sawa. Ndio maana unakuwa wakati mwingine adventurous ya wakati mwingine
Lugha ya kisasa usongo wa kutafuta.
usongo wa kutafuta elimu. Sawa. Watu wakati mwingine wanapenda elimu lakini wanapenda mihadhara tu. Hawapendi watu kusoma wenyewe, mfano katika kuhangaika naye akasoma. Hili udhaifu katika elimu. Yaani mtu anapenda asikilize tu lecture fulani basi, lakini yeye hani, yeye mwenyewe hajitumi. Sasa kuna wakati mwingine watu wanaona kwamba mifumo ya nchi ndio inasababisha watu, mifumo ya nchi inaweza ikasababisha watu kwa hakuna elimu kwa sababu zake, lakini tunasema mpaka mtu binafsi vile vile. Sawa, nchi zinaweza zikawa, ndio maana nchi ziko hazitaki watu wake watu wanafahamu vitu na bena wasisome. Mfano kama Uchina wapi ilikuwa kiasi fulani hakuna kusoma elimu sana, kwa sababu nchi ilikuwa ina mwelekeo fulani, lakini walipoona njia sio, wamebadilisha style. Sawa. Lakini na wewe mwenyewe mwanadamu, wewe mwenyewe unataka wewe na hima yako ya kusoma vile vile. Ujenge ile reading culture. Sawa, ujenge ile thakafa ya kupenda kusoma kwako wewe na watoto wako. Na si lazima kutegemea serikali. Iko sasa serikali haina, sasa wewe ndio usiwe nayo. Tumefahamiana. Hizo ni baadhi ya vipengele muhimu ambavyo tumejaribu kuvitizama tizama katika udhaifu wa elimu pamoja na ufukara. Umaskini. Umaskini katika jambo ambalo linazuia watu kusababisha udhaifu wa elimu nini? Kwa sababu mtu kwa hawezi kununua chochote, hawezi kujisomea. Ndio maana utakuta wakati mwingine nyumba zetu hazina maktaba, bahati mbaya. Na sasa hivi imekuja watu wanaweza kutengeneza maktaba zao, lakini wamezongwa kwenye nini? Mashasha makubwa, ma screen makubwa, ma TV makubwa. Basi mtu utaona katika nyumba yake unaweza kukuta ukuta hapa mita 5 pana nini? TV limekaa ukutani vizuri mita 5, mita 5 au kuna msele. Zipo.
Lakini
TV milioni 10.
Milioni 10, lakini ndani ya nyumba unataka kusema kitabu kiko wapi?
Kwa hiyo kuendekeza laghwi imepunguza watu.
Bila shaka imejenga. Sasa je, hili kosa la serikali?
Unaenda kwenye nyumba unauliza watu hata kusali kibla hawajui.
Hata kibla wengine hawajui. Kwa hivyo nafikiri tumefahamiana. Nafikiri haya ndio tulikuwa tumeyakusanya. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Jazakumullahu khaira. Amisele, asante kwa kutupa.
Leo